Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kampuni ya Adaman Company Limited ina habari njema kwa wateja wote wenye matumizi ya magari makubwa, maskania na magari madogo. Basi kampuni hii inajihusisha na ugawaji wa huduma za service na pia tunauza spare za magari makubwa na magari madogo. Wasiliana nasi kupitia 0713123928. Location yetu tupo Iringa, Njombe, lakini pia tunawafikia wale wote ambao wapo nje ya mkoa wa Iringa na Njombe. Naomba nirudie tena kwa wale watu wenye kuhitaji huduma hii ambao wapo nje ya mkoa wa Iringa na Njombe, basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0713123928. Asante sana, karibu Adaman Company Limited, tukuhudumie, na sisi ni chaguo sahihi kwa sababu tunapenda mteja wetu awe na furaha akiwa barabarani au katika matumizi yake binafsi. Karibu Adaman Company Limited, ni chaguo sahihi na sehemu sahihi kupata spare zote za magari ambazo ni original.
Naam, inakuwa ni wasaa mwingine tena tunakutana katika YouTube channel yetu kupeana update zote. So nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wageni wote muweze kusubscribe katika YouTube channel kisha kubonyeza alama kengele ili kuweza kupata nafasi ya kupata habari kwa wakati. Na pia kama wewe ni mwanafamilia tayari wa Bongo Media, basi usisahau kudrop like yako nzito, comment na kushare. Na nina habari njema katika siku hii ya leo. Wapo wengi ambao walikuwa wanatafuta majibu juu ya mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz, na katika siku hii ya leo basi tunakuja kuona kwamba wawili hawa wameweza kuonyesha upendo wa dhati kwa kila ambaye anastahili. Yani nikimaanisha Zuchu amemuonyesha upendo wa dhati Diamond na Diamond amemuonyesha Zuchu mapenzi ya dhati. So tunakuja kuona baada ya kimya kingi wawili hawa wamekuja kupeana nafasi zingine. Tunakuja kuona katika mitandao ya jamii kwa sasa Zuchu ana comment sana kwa Diamond na Diamond pia ana comment sana, japo kipindi cha nyuma comment zilikuwa zimepungua hata kusapotiana. Ni Diamond ndio alikuwa anamsupport sana Zuchu kwenye kazi zake, kwa kuwa ukiachana na kwamba walikuwa ni wawili ambao wapo katika mahusiano, lakini yeye bado ni bosi wake. So katika siku ile ya jana tunakuja kuona kwamba mwanadada Zuchu aliweza kuomba ruhusa kwa Diamond kuwepo trending namba 1. Kama tunavyofahamu kuwa Diamond ameweza kuwa trending toka ameweza kutamka kauli yake kwamba mpaka mwakani atahakikisha anakuwepo trending. So Zuchu baada ya kutoa nyimbo yake ya Honey, basi aliweza kufika katika page ya Diamond Platnumz na kuandika kwamba bosi, ninaomba uiruhusu nyimbo yangu iweze kukaa trending. Kwa maana yeye ndo amekuwa kama kiongozi au mfalme wa pale trending. So baada ya muda mchache Diamond hakusita kuingia kwenye comment section na kuweka ki-emoji cha Queen kwamba nimekuruhusu, wasubiri tu wewe muda wowote kuwepo trending kama kawaida ya WCB. Na ukiangalia kwenye top 10 WCB artist ndo wanaoongoza kukaa kwenye trending ya mziki, haswa tukiingia kwenye upande wa YouTube channels tofauti tofauti na platform ya YouTube. So katika platform ya YouTube tunakuja kuona kwamba mziki wa mwanadada Zuchu unafanya vizuri sana kwa sasa, na ni mziki ambao umetengeneza challenges nyingi sana East Africa, na tunaenda kuangalia worldwide. Basi ni mziki ambao unaenda kutanua matawi mengine huko nje. So kama hujaisikiliza nyimbo ya Honey, basi nenda kachukua time yako baada ya kusikiliza video hii na kwenda kusikiliza nini ambacho kimezungumziwa pale. Na main point ilikuwa ni kwamba kumfikishia ujumbe Diamond Platnumz, na tunaona kwamba wawili hawa kwa sasa wapo katika mahaba mazito. So drop comment yako juu ya mahusiano haya ambayo unayaona na umejifunza nini katika